Naam, wapendwa wa Kristo, watu walioitwa kwa jina la Mungu, na wasalimu tena jioni njema. Hamjambo? Natumai kwamba mko salama. Tunazidi kushukuru Mungu sana kwa sababu ya siku nyingine, jioni njema ametuita kwa pamoja ili kwamba tukapate kujifunza neno lake. Huwa anasema siku zote kwamba ukijipata upo hai katika siku ya leo ni kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wamepoteza maisha yao kupitia kwa ajali, magonjwa, vifo, mambo mengi sana. Kabla hatujaingia katika neno, niruhusu tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu unayetupenda, upendo ulio mkuu sana katika maisha yetu, tunakuja tena miguuni pako jioni ya leo tukiomba msamaha wa dhambi katika maisha yetu, tukiomba kwamba ukapate kutuosha kwa damu yako ya Yesu Kristo ili tuwe safi kwa ajili ya kazi yako. Baba, wakati huu imekupendeza kwamba tujifunze neno lako, tuomba usafiri pamoja nasi. Tuwaomba kwamba uwepo wako wa Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, akapate kuwa mwalimu wetu kwa sasa hata mwisho. Katika Kristo tuomba na hata kuamini. Amen. Tuende pamoja. Naitwa mwinjilisti Duncan Agisa. Jioni ya leo ningependa tujifunze kuhusu mada inayosema kwamba nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Niruhusu tusome kitabu cha Wathesalonike. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza imegawanyika, kitabu cha Wathesalonike kimegawanishwa katika mara mbili, sura mbili. Ya kwanza ni kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, alafu Wathesalonike wa pili. Sasa leo ningependa tuangalie fungu hili la Wathesalonike wa kwanza 5:17. Biblia inasema hivi, 5:17. Ombeni bila kukoma. Hivyo tu. Ombeni bila kukoma. Kwa hivyo tunaona kwamba tunapoangalia historia pale kitabu cha Wathesalonike kiliandikwa na watu watatu. Paulo akiwa ni mmoja wao, akisaidiwa na Sila pamoja na Timotheo. Walishirikiana kwa pamoja kwa minajili ya kuhakikisha kwamba hili neno linafikia sisi ambao ni wanadamu siku za leo, tukapate ujumbe huu. Kwa hivyo Mungu anatueleza kwamba tunastahili katika maisha yetu kuomba pasipo kukoma. Tunapoangalia sababu ya Paulo kuweza kuandika maneno haya, tunaona kwamba alipokuwa katika eneo la Corinth aliweza kuona jinsi ambavyo ile sehemu aliyokuwa akienda akihubiri kanisa la Wathesalonike ambao katika siku ambao lipo katika eneo la Makedonia, katika siku ya leo ni Ugiriki. Alipoangalia jinsi ambavyo alienda kuwahubiria na akatoka pale kwa sababu ya hali ya usalama na kutishiwa na mambo kama yale, alipoangalia kanisa lile baadaye akaona ni kama wale watu kidogo wengine wao wanaenda wakikata tamaa. Ndipo akajawa na ili wazo, akaandika kitabu hiki maneno haya ili kwamba akapate kufikisha barua hiyo kwa watu wale, wakapate kuelewa kwamba hata ingawa aliondoka kule bado anaomba kwamba wakazidi kuomba katika imani. Tuelewa kwamba kile ambacho Paulo alikuwa akisisitiza ni mambo matatu. Unaposoma kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza 5:16 anasema hivi, jambo la kwanza, furahini siku zote. Jambo la pili, omba bila kukoma. Jambo la tatu, shukuru kwa kila jambo. Kwa hivyo lengo kuu la Paulo kuandika kitabu kile ambacho ilikuwa ni kama barua kwa kanisa la Wathesalonike katika eneo la Makedonia, ilikuwa ni kwamba akapata kuwakumbusha umuhimu wa kufurahia siku zote licha ya changamoto. Alafu baadaye kuwahimiza kwamba wanastahili kuishi maisha ya toba, maisha ya kupiga dua, kuomba kila baada ya siku. Alafu jambo la tatu, wapate kushukuru kila wakati. Ndio maana leo tunaangalia kuhusu omba bila kukoma, ambayo inasema pia ni nguvu ya maombi. Wapendwa, tunapoangalia mwandishi Ellen White anaandika kitabu chake sura ya 11, Privilege of Prayer. Anasema hivi, Privilege of Prayer, ukurasa ule wa 90 na ngapi? Imenipotea pale. Chapter 11, Privilege of Prayer. Anasema hivi, prayer is the opening of heart to God as to a friend. Kwamba maombi ni kujifungua kwa Mungu kama vile tunavyofunguka kwa marafiki zetu. Sikiliza, una rafiki ule mmoja ambaye unamwamini sana, hata ukimweleza kile ambacho unapitia katika maisha hataambia mtu mwingine. Vivyo hivyo ndivyo tunavyostahili kuzungumza na Baba yetu aliye mbinguni. Jinsi tunavyofunguka kwa marafiki zetu, pia tufunguke kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo maombi ni mawasiliano kati yetu naye nani? Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo tuna shida, tunapitia changamoto, tunaye Yesu Kristo ambaye tunaweza zungumza pamoja naye kila baada ya siku. Lakini kumbuka, Paulo anapoandika kitabu hiki akisema kwamba omba bila kukoma, hakumaanisha kwamba wale watu wa kanisa la Wathesalonike wapate kuomba masaa 24. Hakumaanisha hivyo. Alimaanisha kwamba wanastahili kuishi maisha ambayo ni ya kudumisha mawasiliano kati yao naye Mungu. Swali nikuulize jioni ya leo, unadumisha mawasiliano kati yako na Mungu kweli?
Ni mara ngapi unazungumza na Mungu kwa siku? Ni mara ngapi? Kwa sababu njia mojawapo ya kujua endapo nadumisha ni kuangazia mawasiliano yako. Ikiwa kwa siku unazungumza na Mungu. Tunaona katika Biblia watu ambao waliweza kudumisha mawasiliano yake na Mungu. Lakini tukisalia pale, lengo kuu la Paulo kuandikia barua kanisa la Wathesalonike ni kwamba wapate kuomba pasipo kufa moyo, pasipo kufa kiroho. Jambo la pili, lengo lake pia la kuandikia ilikuwa ni kwamba wapate kuelewa umuhimu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Katika siku za leo, wanadamu hatumtegemei Mungu, tunamtegemea mwanadamu. Tunaamini wanadamu wengine. Biblia inasema kwamba amelaaniwa, amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, sababu mwanadamu anaweza akakufeli, lakini kuna mtu ambaye hawezi akakufeli. Kinachohitajika ni kupiga tu dua, kupiga maombi, kufanya maombi kila baada ya siku, kuwasiliana pamoja naye ambaye ni Mwenyezi Mungu, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo maombi, alitaka Paulo, alitaka wale washiriki waumini wa kanisa la Thesalonike wapate kuelewa jinsi ya kudumisha mawasiliano yao. Jambo la pili, kumtegemea Mungu. Tuko pamoja. Jambo la tatu ni kuwa na macho ya kiroho. Tuko pamoja. Kuwa na macho ambao ni ya kiroho. Anaposema kuwa na macho ya kiroho, anachokimaanisha hapa ni kujaribu kuangazia maisha yako. Endapo ni maisha ya kiroho, ni maisha ambayo kila baada ya siku unatembea na Mungu ama unarudi nyuma. Wapendwa, tunaposoma kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6, tuone Biblia inasema nini. Wafilipi 4 mstari wake ni wa 6. Biblia inasema hivi, 4 mstari wa 6. Furahini katika Bwana siku zote. Samahani, 4:6. Biblia inasema hivi, 4:6 wa Filipi inasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Sikiliza, tunaishi katika ulimwengu ambao kina mama wanajisumbukia, kesho nitaamkaje, nitaenda wapi, nitakula nini? Waume wanajisumbukia, miaka imesonga, sina hela kwenye akaunti, nitafanya nini? Watoto vijana wanajisumbua katika maisha, sijasomea mtihani. Unajisumbua. Biblia inasema kwamba usije ukajisumbua, lakini kwa maneno, lakini kwa kila neno uweze kusali, kwa sababu ndiye njia tu mojawapo ambapo Mungu anaweza akazungumza pamoja nawe katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ikiwa unanielewa, hebu muulize mwenzako, unaelewa kweli? Haya maneno kwa watu ambao wanamjua Kristo watauelewa kwa urahisi, lakini kwa watu ambao hawajapata kumuelewa itakuwa ni safari. Kwa hivyo Paulo anajaribu kusisitiza na kuambia wale waumini wa kanisa la Thesalonike, naomba mkazidi kuonyesha furaha, mkazidi kuomba pasipo kukoma. Jinsi anavyowaeleza wazidi katika dua, ndivyo tunavyoambiwa siku za leo. Kwa sababu sisi ndio wa kanisa la siku ya leo ambao Mungu anatuita kwamba tukapate kudumisha maombi katika ndoa zetu, familia zetu. Unajua imefika mahali ambapo watu hawaombi. Tuamka asubuhi, tuenda kule kazini, hatuombi, maisha ya kawaida. Tunaishi maisha ambayo ni ya kawaida. Hatujui nani anayeshikilia maisha yetu, hatujui muhimu wa kushukuru, hatujui tunaamkaje. Ndio maana Filipo anatuambia kwamba usije ukajisumbukia ya kesho. Mungu ana mpango wa kile ambacho utakula kesho. You just need to have a communication with him. Just have a talk with him through the prayer. Biblia inaendelea kusema kwamba hivi, fungu lile la 6, samahani, fungu lile la 6, 4 mstari wako wa 6, anaendelea kusema hivi: kwa kila neno kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu zijulikane na Mungu. Sikiliza, kuna wanadamu ambao haja zao wanafanya zijulikane kwa watu wengine. Sikiliza, kuna uwezekano huyo mtu aweze akakusaidia, na hata akikusaidia ni kwa uwezo mdogo sana. Aliye na uwezo mkubwa wa kukusaidia ni Mwenyezi Mungu ambaye alikuumba, ambaye amekupa uhai pasipo kulipia. Unapumua, unatembea. Unajua wanasema jambo moja hivi, kuamka asubuhi sio jambo la kawaida. Kwa sababu watu wengi ambao hupoteza maisha wanapoamka asubuhi wanaelekea kule kwenye kituo cha basi, unapata kwa bahati mbaya pikipiki imemgonga na akafa. Anapokimbishwa pale hospitalini amekufa. Unapomaliza shule na kupata kazi sio kawaida. Unapopata mume mzuri mnakaa kwa miaka mingi pasipo malumbano, pasipo mambo ya hapa kule, unapata kwamba sio kawaida.
Kinachodumisha ama kufanya ufanisi huo unakuwa ni mzuri katika maisha yao ni kwa sababu wanafanya dua, wanawasiliana na Mungu kila baada ya siku. Haja zetu hata tuweze kuwaeleza marafiki zetu kwa mara ngapi, hawataweza kusaidia kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu anaweza kusaidia. Biblia inasema kwamba kitabu cha Ministry of Healing, Ellen White anasema kwamba Mungu ana uwezo ama ana njia 1000 za kutuprovidea ambazo hata moja hatujui. Swali ni hili, ikiwa hujui hata moja, unajisumbukia ya nini? Unajisumbua ya nini? Nitaendaje shule? Nitakulaje? Nitamuelezaje? Wamenifuta kazi. Hayo mambo yote mwachie Mwenyezi Mungu, anao uwezo wa kubeba mizigo yako. Alafu wengine wanapopitia matatizo fulani katika maisha, wao huona ni kama wamefika mwisho, wanakosa kumtegemea Mwenyezi Mungu, wanasahau kwamba Mungu anahitaji tu tuwasiliane pamoja naye. Unajua, huwa anajiuliza swali moja katika maisha ya leo. Tunaweza tukaishi kwa kweli bila kupigia mtu simu, bila kuwasiliana na bosi wako, kuwasiliana na mume wako, anaendeleaje, watoto, itakuwa ni balaa sana. Kama hatuwezi tukaishi pasipo mawasiliano, inamaanisha kwamba pia tunastahili kuwasiliana naye Mwenyezi Mungu kila baada ya siku. We need to make a call. Make a call to God. Mwambie Mungu nahitaji hiki, nahitaji na hiki, kwa sababu yeye anao uwezo wa kuweza kurespond. Unajua kuna mtu unaweza ukampigia simu akakata simu, sababu anajua unachomuomba ni hela, anakata simu. Anajua kwamba tu huyu mtu anataka hela, anakata simu. Lakini kuna mtu mmoja ambaye hawezi akaukatia simu, simu yake iko on kila baada ya siku, wakati wowote ule. Ukiongea na yeye pia atakurejeshea, atakuzungumzia. Wapendwa, tunazungumzia kuhusu nguvu ya maombi. Tunaona Paulo na Sila wakati walikabiliwa na changamoto kubwa sana kwa sababu ya kutoa pepo kwa yule msichana aliyekuwa anatengenezea pesa familia yake, akielezea watu maisha yao, kile ambacho kingefanyika. Lakini Paulo alipoangalia akasema, hii roho iliyo ndani ya huyu binti sio roho iliyo sawa. Kwa kutoa ile pepo watu wakakasirika pamoja naye, akatiwa gerezani kwa sababu sehemu ile ilikuwa na sheria zake. Biblia inasema kwamba Paulo na Sila walipokuwa ndani ya gereza hawakukata tamaa, walizidisha kuhubiri Injili, walizidisha kudumisha maombi na kuomba kwa nyimbo na sifa. Wakaimba sana ndani ya gereza, wakaimba sana, wakaomba pasipo kukoma. Wacha kuomba ambao tunafanya siku za leo. Unafanya sijalala, unakimbia kidogo, unafanya maombi ya sekunde 3. Sikiliza, wewe ambaye hauna mpangilio katika maombi, inamaanisha pia hata wewe katika maisha yako mpangilio wako bado umezoroteka, haueleweki. Lazima uweze kujiandaa kimawazo kuenda katika dua. Lazima usome neno la Mungu, ujue nini ambacho Mungu anazungumza pamoja nawe. Ndipo unapoelekea katika maombi unajua kile ambacho unamweleza. Maombi sio kitu cha kukimbilia tu wakati wowote ule. Lazima uweze kujiandaa, ujue ni nini ambacho naombea naye Mwenyezi Mungu, namwambia nini. Na maombi sio kupiga kelele, eti kwa kelele unamwambia Mungu, unataka watu wasikie haja zako. Kuna mtu unayemweleza kwa njia ya upole, Baba yangu uliye mbinguni, naomba hiki na hiki. Haihitaji upige kelele sana, haihitaji, kwa njia ya utulivu sana. Lakini wengine wao wanakuwa ni watu ambao ni kama Mafarisayo, wanataka kusikika vile wanajua kuongea kizungu, wanajua kuongea kikabila yao. Kosa kubwa sana. Maombi unastahili kuwa na utulivu. Unaingia mahali kwenye chumba chako. Tusome kitabu cha Mathayo 6. Mathayo 6. Tukapate kuona pale. Mada yetu inasema kwamba nguvu ya maombi. Mathayo 6 mstari wake ni wa kwanza. Anasema hivi. 6 mstari wa pili. Basi wewe utoapo, samahani. Naam, 6 mstari wa 5. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na pembe za njia, ili waonekane na watu. Sikiliza, ikiwa unafanya dua, unafanya ama unasali watu wakuone, hayo maombi hayaendi mahali na Mungu hawezi akajibu, kwa sababu unataka kuonyesha wanadamu jinsi ambavyo una shida nyingi sana. Unataka kuonyesha kwamba Mungu anasikia maombi yako. Huo ni unafiki, wewe ni mfarisayo. Mungu anasema kwamba hivi, amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Fungu la 6, bali wewe usalipo. Sikiliza sasa hapa, hapa ndipo nataka uelewe kwa umakinifu. Wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani.
Na ukiisha kufunga mlango, usali mbele za Baba yako aliye sirini, naye Baba yako aonaye sirini atakujazi, atakujazi. Anasema kwamba unapotaka kuomba, unapohisi umesongwa na mawazo, unapohisi umechukiwa, umetengwa, hamna kazi, magonjwa ni mengi sana, ingia ndani ya chumbani mwako, rejesha mlango, nenda katika pale kwenye chumba, kuna sehemu unajua hapa ndipo wanapiga magoti dua, mueleze Mwenyezi Mungu shida zako. Mwelembie kwamba anahitaji hiki na hiki na hiki. Naye Mungu anasema kwamba yeye aonaye mpaka sirini, anaona, anasoma mawazo yetu, atatujazi. Maana kwamba hawezi akatujazi ikiwa yeye mwenyewe hatujaenda kupiga dua pale. Ikiwa hatujazungumza pamoja naye, hawezi akajibu maombi nini? Maombi yetu. Are you living a life of prayer? Je, unaishi maisha ya maombi ama unaishi maisha ya watu wengine? Unaishi maisha ya watu kama watu wa dunia, watu wasiomjua Kristo. Unaishi maisha ambayo ni kana kwamba haujui Kristo anaja mara nyingine tena. Unaishi maisha kana kwamba haujui kwamba kuna mtu anayeitwa Yesu Kristo. Haujui kwamba kuna mtu aliye na uwezo wa kubadilisha historia yako. Kuna mtu wapendwa ambaye anahitaji tu hata dakika 10, dakika 20 tupate zungumza pamoja naye. Hatujajaziwa, hatujafunguliwa njia katika maisha yetu kwa sababu hatujazungumza pamoja naye. Unajua, hebu jiulize swali. Kwa siku kuna mtu ambaye unaongea naye kwa mara nyingi sana. Umeongea naye mida ya saa 1 asubuhi, saa 6, saa 10 mpaka saa 2 usiku. Lakini sasa ikija kwa Mungu hauzungumzi pamoja naye. Umemaliza kukula, maisha ya kawaida tu, umelala. Haujui nani amekupatia uwezo wa kupata hiyo kazi. Haujui nani amefungua njia ukapata afya njema. Haya, naendelea kuishi maisha hayo. Unachokitafuta utakipata mwenyewe siku moja. Mungu anatuita kwamba tukapate kuzungumza pamoja naye. Anahitaji mawasiliano ya karibu kati yetu pamoja naye. Haya mawasiliano yanaleta uhusiano wetu na Kristo kuwa pamoja. Kitabu cha Yakobo 4:4, Biblia inasema kwamba mkaribie Mungu naye atakukaribia. Njia mojawapo ya kumkaribia Mungu ni kupitia kwa kupiga dua, kuomba, kusali. But we don't pray nowadays. Hatuombi. Katika familia zetu hatuombi, we don't pray. Mama ametoka kazini kule amechoka, ameoga, amekula chakula, amejilaza. Watoto wametoka kule shuleni, jambo la kwanza ni kuchukua remote na kuingia pale kwenye runinga na kutazama vipindi. Yaani hawa watoto wamefunzwa kwamba maisha yao nikitoka shuleni ni kutazama vipindi, jioni ikifika ni kukula na kulala, na labda nitazame kipindi fulani ndipo nilale. Hawajazoeshwa, hajawekewa msingi kwamba maisha yangu kama mtoto nastahili kuishi maisha ya kudumisha maombi, maisha ya kusali. Tuishi maisha ya kawaida. Alafu mtoto yule anapofika miaka fulani anaanza kutumia madawa ya kulevya, unaanza kusema mama kwamba umerogwa. Haujarogwa, wewe mwenyewe ndio umejiroga, sababu haukumwekea msingi ambao ni wa imani. Paulo anasema kwamba omba bila kukoma. Anawahimiza waumini wa kanisa la Wathesalonike kule Makedonia kwamba msije choka kuomba, sababu aliona imani yao kidogo inadidimia, inarudi chini, maisha yao ya kiroho inarudi chini. Wapendwa, unapohisi kwamba maisha yako ya kiroho inarudi chini, basi Mungu anakuita mbele yake ili kwamba ukapate kuzungumza pamoja naye. Hizo sekunde 5, hizo dakika 10 kuzungumza na Mungu itakuwa na badiliko. Utaona badiliko kubwa sana katika kazi yako, utaona badiliko kubwa sana katika ndoa yako. Wewe kijana, katika uhusiano wako na yule msichana, utaona badiliko kubwa kwa sababu ya kupata kuzungumza naye Mwenyezi Mungu. Mwandishi Ellen White anaendelea kusema hivi: prayer does not bring down God to us but up to him. Maombi hayamfanyi Mungu kuwa pamoja kuja nasi hapa, inatuinua kiroho, inatuinua kiroho. Wapendwa, tunapoangalia huyu mtu ambaye tunamzungumzia, huyu mwanaume ambaye ni Yesu Kristo, tunaona kwamba maisha yake yalikuwa ni maisha ya maombi. Alizoea maisha ya maombi. Tunapoangalia katika ubatizo, kabla ya ubatizo wake Kristo aliweza kuomba na Roho wa Mungu akashuka chini. Tunapoangalia maisha yake pia, kabla ya kuchagua wanafunzi wake 12 waliokuwa wamsaidie katika injili yake, alienda pale kwenye mlima akapiga dua. Tunapoangalia kabla ya Yesu Kristo, baada ya kuwahubiria watu 5,000, aliwaona kwamba wamechoka, hakuwaacha bure, aliweza kutafuta chakula kile. Kabla ya kuwapatia alipiga dua, aliomba, na kwa kweli kupitia kwa maombi kiliongezeka na kikawa na uwezo wa kulisha wale watu wote 5,000. Wapendwa, maombi yana nguvu sana katika maisha yetu. Ndoa ambazo zinadumisha maombi, mume na mke, watoto wanaomba, unapata kwamba familia ina ufanisi mkubwa sana. Kampuni ambazo bosi wanamtegemea Mungu, wanafanya mawasiliano na Mungu, hizo kampuni hunufaika, mambo huwa ni shwari kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Angalia watu ambao unajua kuna watu ambazo kazi zao haziendelei vizuri sana kwa sababu ulipata chumba cha kuweka biashara zako, lakini hicho chumba haukumuomba Mungu akapate kukuongoza akuletee wateja. Wewe uliona ni mambo ya kawaida tu, nimepata chumba kwanza kwa bei nafuu, mimi wacha niweke biashara yangu. Lakini haukumuomba Mungu akuletee wateja, hakuomba Mungu kwamba akapate safiri pamoja nawe, hata akupe maneno ya kuongea na wateja. Kuna watu hata hawajui kuongea na wateja. Unapata mtu amekuja kwako amekupromote pale nyanya, alafu kabla ya kumwambia Mungu hata anakupenda kwa njia ya kuhubiri, unamwambia hey, mama, siku hizi uko sawa. Hayo tu ndio maneno unaweza ukamwambia tu, maumbile yake. Huwezi ukamhubiria ukamwambia Mungu akubariki. Huyu mama aenda akijiuliza, na kwa kweli nimeenda vibanda vingi kununua, lakini huyu mama kwa kweli amenitia moyo. Hiyo ndio njia mojawapo ya kuvuta wateja. Unapoona biashara iendelei, sio jambo la kawaida. Jiangazie mwenyewe maisha yako. Je, ni maisha ya maombi? Ni maisha ya kumtukuza Mungu? Ni maisha ya kuweka Mungu awe mwanzo katika mambo yote? Things don't just happen. Vitu havifanyiki tu hivyo. Unapoona njia fulani haiendi poa sana, kuna mahali kuna shida. Biblia inasema kwamba, huwa anasema mfano huu kwamba wakati ambapo taa kwenye nyumba ama bulb kwenye nyumba haiwaki, lazima ukamuita fundi aje kuangalia mbona bulb haiwaki. Anapokuja pale anakwambia wacha tufuatilie waya tuone mahali kuna shida. Anapofuatilia anapata kuna mahali waya imekatika. Anachukua salt tape anaunganisha na moto ule unawaka. Inamaanisha kwamba katika maisha yetu wakati vitu vinakosa kuenda vizuri, kuna mahali kuna tatizo. Inastahili turejelee, tufuatilie vizuri sana. Na ukifuatilia utaona kwamba kwa kweli hapa ndipo kuna kosa. Na hilo kosa utaona kwamba kwa kweli ni kwa sababu ya kutopiga dua, ni kwa sababu ya kutofanya maombi, kuishi maisha ya kawaida. Ndio maana vitu haviendi vizuri. Things don't just happen. Nataka tuelewe hiyo. Meza mzima mzima. Things don't just happen. Kuna sababu kwa nini vinafanyika. You don't live a prayerful life. Wapendwa, Mungu kabla ya ubatizo akaomba, kabla ya kuchagua wanafunzi wake akaomba, kabla ya kulisha wale watu akaomba. Ni nini ambacho kinakufanya utoomba? Ni nini kinachokuzuia kutopata nafasi ya kuomba? Je, ni vipindi vya runinga unavyovitazama kila baada ya siku vinakuchukulia muda? Basi koma, koma kuvitazama, pata muda naye Mwenyezi Mungu. Je, ni kazi yako inayofanya usijepata nafasi ya kuomba? Jaribu kujipanga, kuwa na ratiba kwamba haya masaa ni ya kazi, haya masaa ni ya maombi. Unajua Mungu anahitaji pia, licha ya uchumi ambao unazidi bado kukua mgumu sana katika nchi ambazo tupo, Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zingine, Mungu anahitaji licha ya changamoto hizo zote bado tuweze kumweka awe mbele katika maisha yetu. Tunapomwangalia Yesu Kristo, unaposoma kitabu cha Luka, ningependa tusafiri kule Luka sura 23 mstari wake 46. Biblia inasema nini? Luka kitabu cha tatu Agano Jipya, Luka 23. Tuweze kuona pia Mungu aliweza kusema nini pale Luka 13:23. Luke 23 verses 46. Biblia inasema hivi. 23 verse 46. Anazungumza akisema hivi. 23:46 anasema hivi. Yesu akalia kwa sauti kuu. Sikiliza, akasema, "Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu." Sikiliza, Mungu hata katika wakati wa kifo chake alikufa akifanya maombi, akisema kwamba Ee Mungu, naweka roho yangu mikononi mwako. Kuna wakati ambapo tunapitia shida, lakini hatumkubali Kristo, hatumweki mbele kwamba awe kiongozi, tunaweka wanadamu. Sikiliza wapendwa, wanadamu hawatakusaidia. Kuna mtu anaweza akakusaidia ambaye unachohitaji tu ni kuzungumza pamoja naye. Ikiwa Kristo mpaka wakati wake wa mwisho, the last minute, alipiga dua, ni nini ambacho kinakufanya wewe usije ukapiga dua, usije ukaomba? Wengine wanasema kwamba ni sababu sina muda. Sikiliza, mwenye kuumba muda ni Mwenyezi Mungu. God is a God of time. Nasikiliza hili.
Wakati wowote unaoutumia kwa kazi ya Mungu, huo wakati sio haribifu. Naomba uelewe hilo, najua hujanielewa. Wakati wowote unaoutenga kwa ajili ya kazi ya Mungu, huo muda sio haribifu. Tazama sana. Watu wanaotenga muda kwa ajili ya kazi ya Mungu wana ufanisi katika maisha yao. Watu wasiotenga muda kwa ajili ya kazi ya Mungu hawafanikiwi. Wengine wao wanasema kwamba sina kazi kwa sababu hajamfanyia Mungu kazi. Unajua kuna mtu anasema, mtumishi, hivi sasa ni kweli? Ndio, ni ukweli. Hauna kazi kwa sababu haujamfanyia Mungu kazi. Unachohitaji tu ni kuomba pasipo kukoma. Si masaa 21, lakini pata muda kuzungumza naye Mwenyezi Mungu, naye atazungumza pamoja nawe. Unapoongea na rafiki yako, mambo, uko wapi? Niko sehemu fulani. Kwa hivyo unapoongea na mtu unahitaji majibu. Unapoongea na Mungu unahitaji majibu. Sikiliza kitabu cha Wafalme wa Pili, tunapoangalia kisa cha Hezekia. Nabii Isaya akatumwa aje akamwambia mfalme Hezekia kwamba apange nyumba yake atakufa. Akaondoka. Tunaambiwa kwamba Biblia inasema kwamba Hezekia akahuzunika, akashindwa, nimefanya nini? Mimi nimekuwa mfalme. Siku zote nimekuwa nikitenda mema machoni pa Mungu. Alichokifanya ndicho kinanipendeza. Alifanya maamuzi, akarudi pale kwenye nyumba. Kulikuwa na sehemu fulani pale kwenye nyumba aliyokuwa amezoea kuenda pale kuomba. Biblia inasema kwamba alirudi kule kwa nyumba, akafunga chumba chake, akatimiza kile ambacho kimezungumza kitabu cha Mathayo 6. Akafunga nyumba, akamwambia Mungu, akamlilia Mungu, akazungumza pamoja naye. Mungu akamwambia Nabii Isaya, basi sikiliza Nabii Isaya, rejea kule kwa nabii, kwa yule mfalme Hezekia, umwambie nimesikia dua yake, nimesikia maombi yake na nimemuongeza miaka 15. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati ambapo tunamrudia Mungu katika maombi, anarekebisha mambo, anabadilisha historia yetu. Huenda historia yetu imeharibika sana. Mapito yetu ni mengi sana. Wamekujua wewe ni mtu ambaye ni mkora, wamekujua kama mwizi, kahaba, msinzi. Lakini wakati ambapo unapata nafasi ya kuomba na kuzungumza na Mungu, maisha yako yanabadilika. Wanaanza kukujua kama mtu ambaye ni tofauti. Unajua kuna watu walio na umbea sana. Umbea, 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 umbea. Hawakomi kuzungumza. Yule mama muangalie, yule mume muangalie, wale watoto wake muangalie, hawachoki. Sikiliza, wewe hauna haki ya kuweza kuhukumu. Mwenye kuhukumu ni Mungu peke yake, na hukumu yake ni ya kweli na haki. Wewe haustahili kuhukumu mtu. Hati wewe mbona umevaa hivi, mbona umefanya hivi. Muombee na mrekebishe, lakini sio kumjaji. Na labda yule ambaye unamhukumu ama unamuonea kijicho ni mtu ambaye tayari ameshapatana na Mungu, maisha yake yakabadilika. Manake ulipomjua miaka ya kitambo sio sasa. Biblia inasema kwamba the old is gone, the new has come. Mambo ya kale hayaonyeshi yale ambayo yanakuja. Ya kale yamepita, tugange yajayo. Wakati ule uliponijua kama msinzi, kama kahaba ama kama mtu fulani, maisha yangu yalibadilika, manake nilipatana na Mungu katika magoti, nikazungumza pamoja naye na maisha ya kwangu yakabadilika. Mungu anasema hivi, unaposoma kitabu cha Mathayo 7:7, kitabu cha Mathayo 7:7, Biblia inasema hivi, Mathayo 7:7, niruhusu usafiri pamoja kule, inasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafutieni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Sikiliza, kwa hivyo hatujapata kwa sababu hatujatafuta, hatujapewa kwa sababu hatujaomba. Siwezi nikakusaidia kama hujaniomba. Unakuja naambia Dan, nahitaji pesa hela fulani, ndipo nitakusaidia. Kama hujaniomba nitakupa vipi? Kama hujamuomba Mungu hatakupatia aje? Ni nini ambacho unahitaji? Mwambie Mungu naye atakupatia. Nitakufunguliaje mlango ikiwa hujabisha? Utaendaje pale kwenye mlango ukafungua mlango na hakuna mtu ambaye amebisha? Na kwanza ni mida ya usiku sana. Kwa wale watu ambao wanakaa pale mjini, unajua kufungua mlango mida ya usiku sana ni balaa sana. Kumbuka wakati mmoja nilipokuwa nakaa katika sehemu fulani mjini Nairobi, mida ya usiku sana, mida ya saa 6, nasikia mlango unabishwa. Mimi nikafikiri kwamba ni mlango wangu unabishwa, kumbe ni mlango wa jirani, na waliokuwa wakibisha kumbe ni wakora. Sasa kilichonisaidia, sijui ni sauti gani ilinizungumzia ikaniambia usije ukafungua. Nikaangalia pale kulikuwa na kwa sehemu fulani kulikuwa na kioo, nikachungulia nikaona kumbe waliokuwa kule walikuwa wamejihami.
Wapendwa, wakati ambapo unakuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, wakati ambapo unazungumza pamoja naye, anakupatia anakufunulia mawazo, anakuonyesha mambo ambayo yatatukia, kwa sababu wewe unazungumza pamoja naye kila baada ya siku. Biblia inasema kwamba ombeni nanyi mtapewa. Kwa hivyo hamjapewa kwa sababu hamjaomba. Tafuteni nanyi mtapata. Hamjapata kwa sababu hamjatafuta. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Hamjafunguliwa kwa sababu hamjabisha. Biblia inasema kwamba kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye hufanya nini? Naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Wapendwa, ninapoenda kutamatisha kitabu cha Yeremia 33 mstari wake ni wa 3. Biblia inasema nini pale? Yeremia 33 mstari wa 3 inasema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu sio yajua. Sikiliza, Mungu anasema kwamba niite nami nitakuitikia. Baada ya kuitikia nitakuonyesha mambo makubwa sana. Mambo yepi? Haya ni mambo ambayo wanadamu katika siku za leo hawayawezi, lakini kuna Mungu ambaye anayaweza. Tunachohitaji tu ni kumuita. Kumuita kwa njia gani? Kupitia kwa kutenga muda na kuomba, kuwasiliana na Mungu kila baada ya siku. Mathayo 26 mstari wa 41. Mathayo 26 mstari wake ni wa 41. Tusafiri kule 26 verses 41. Tuone pia Mungu anasema pamoja naje. Jiulize swali. Je, maisha yako ni maisha ya dua, ni maisha ya maombi ama namna gani? 26 verses 41, the book of Matthew. The Bible says, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kuna wakati ambapo napata roho iko na radhi, lakini mwili ni dhaifu. Yaani unatamania kuomba, lakini mwili ni dhaifu sana. Unatamania kuamka kujiunga katika maombi ya kundi lile la online maombi. Unaona roho iko na radhi, lakini mwili ni mnyonge. Wapendwa, haya ni majaribu. Njia mojawapo ya kuweza kushinda majaribu. Sikiliza, katika ulimwengu huu majaribu, hata Mungu alisema kwamba kutakuwepo na shida nyingi sana. Lakini furahini kwa sababu nimeshinda ulimwengu. Nimelishinda mauti. Kwa hivyo ninao uwezo wa kushinda mambo mengi katika maisha yako. Jiulize swali. Je, kuna wakati katika maisha yako unapohisi kwamba nataka kuomba, lakini unapoangalia mwili ni mnyonge sana? Shetani hafurahii wakati ambapo unataka kupiga dua, kuwasiliana na Mungu. Anajaribu kutafuta mbinu za kuweza kukurudisha chini. Anatafuta mbinu ya kufanya mwili wako kuwa dhaifu sana. Kwa hivyo unahitaji kuwa mtu ambaye ni wa maombi, kuwa mtu aliye na imani thabiti. Mtegemee Mungu, mzungumza pamoja naye, muite kila baada ya siku, naye atakuitikia, atakufanyia mambo makubwa sana. Napenda wimbo mmoja ambao unasema, mwimbaji mmoja ameimba kusema kwamba ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, oh, siwezi kueleza, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, ametenda maajabu. Mungu anaweza akabadilisha historia yako, anaweza akabadilisha maisha yako. Mungu anakuhitaji jioni ya leo. Wewe ambaye umetenga muda ukasikiliza mahubiri haya, ukapate muda wa kuzungumza pamoja naye. Usikubali chochote kiwe kizingiti cha kutopata nafasi ya kuwasiliana na Mungu, sababu hapo ndipo shetani anapata nafasi ya kupenyeza na kukuua ama kukufanya imani yako ya kiroho inarudi chini. Wapendwa, God is calling you tonight. This evening, God is calling you that you may have time with him, to have a talk with him. What is it that is distracting you? Ni nini hichi ambacho kinakufanya kinakukua kama kizingiti usijepata nafasi naye Mwenyezi Mungu? Omba Mungu akuondolee. Kuna watu katika Biblia ambao walimtegemea Mungu, waliomba. Abrahamu, Bartimayo, Paulo na Sila na Danieli katika tundu la simba alimlilia Mungu naye Mungu akasikia maombi yake. Vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego walimtegemea Mungu, wakasema sisi tunamjua Mungu tunayemwabudu, hatutaabudu sanamu, na Mungu aliwapigania. Mungu anaweza ama ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Ana uwezo wa kurejesha mume wako. Ana uwezo wa kuleta uhusiano wa karibu kati yako na mume na watoto. Ana uwezo wa kuwabadilisha maisha yenu. Ugonjwa ule unakusumbua, fanya maombi, zungumza na Mungu, mwambie akuondolee. Sababu anasema kwamba kitabu cha Yeremia kwamba anaweza akarejesha afya yako. Hakuna kile ambacho hakiwezekani. Kile ambacho hakiwezekani na wanadamu kinawezekana na Mungu. Ikiwa hilo ndilo ombi lako jioni ya leo, Mungu akupatie nafasi ya kuomba pamoja naye, kuzungumza pamoja naye, ili kwamba akapate rekebisha njia zako. Basi tuombe pamoja nawe. Baba yetu na Mungu wetu tupendaye uishie mahala pa juu mbinguni, asante kwa sababu jioni ya leo Mungu imekupendeza kwamba tujifunze kuhusu njia ya kuomba. Mwenyezi Mungu, katika maisha yetu huenda tunaomba pasipokuwa na imani. Wengine wetu hatupate nafasi ya kuomba. Tumejishughulisha na vitu vya dunia hii, kazi, kutazama vipindi, hatupati muda wa kuzungumza pamoja naye. Umesema kwamba tuombe nasi tutapata, tubishe nao utatufungulia mlango. Baba Mwenyezi Mungu, hatujafunguliwa milango yetu ya kikazi, kiafya, kwa sababu Mungu hatujabisha. Hatujapata kile ambacho tunataka katika maisha yetu kwa sababu Mungu hatujakutafuta. Tufunze jioni ya leo, tuwe na imani thabiti, tupate muda kuzungumza pamoja nawe ili kwamba ubadilishe historia yetu. Baba, tembelea familia zetu jioni ya leo, mume na mke na watoto wapate nafasi ya kupiga dua. Tusije tukaishi maisha ya kawaida kwa sababu Mungu hupendezwi na hili jambo. Hivi karibuni yuaja. Dalili zinaonyesha kwamba Mungu unakaribia kuja. Tuandae kwa kuja kwako mara ya pili. Tusaidie Mungu na utupe Roho yako Mtakatifu awe mwalimu wetu toka leo hata mwisho. Katika Kristo tuomba na hata kuamini. Amen. Mungu akazidi kuwabariki sana.